Tuanze.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mohamed Raza Dewji, ni mwenyekiti wa jumuiya ya Khoja Shia Ithna Asheri Dar es Salaam. Mazumuni ya kuweka hii kambi ni kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenye hali chini, wanyonge. Tumeweka kambi ya kusaidia kupima afya, hasa kupima afya na kambi nyingine ya kupima macho. Kwa hiyo tunapima macho, tunagawa miwani kama inahitajika, na macho kama ina mtoto wa jicho tunafanya operation bure kwenye hospitali zetu. Tuna hospitali mbili sisi chini yetu, moja iko pale Temeke inaitwa Khoja Shia Ithna Asheri Charitable Hospital, na ingine iko Kibaha inaitwa Medwell. Kwa hiyo tutaona watu ni wengi, basi tutagawanyikwa kwenda kufanyiwa operation hizo, na tumeona kwa siku mbili hizi zaidi ya watu 200 tumeshapata kufanyiwa operation. Na kambi nyingine ni pale ya kupima afya hasa tunapima kwa sababu unajua ukijua ugonjwa kabla hujaupata ni bora zaidi kuliko ujue ugonjwa. Watu wengi wana ugonjwa za sukari, pressure, nini, kwa hiyo tunajaribu kuwasaidia pale. Na ya tatu tunayo kambi ya kuchangia damu. Tumeungana na Muhimbili Damu Salama, tunajaribu kuchanga damu ili isaidie Muhimbili. Unajua Muhimbili kila siku wanahitaji damu, ajali zipo na wagonjwa ni wengi. Fanye hiyo kwa jina la Imam Hussein. Imam Hussein ni mjukuu wa Mtume na aliuawa kwenye mwezi hii huko Karbala kikatili. Kwa sababu ya jina la Hussein ndio tunafanya mambo haya yote.
Pengine sasa mwenyekiti, watu ambao pengine labda mnawagundua na magonjwa mbalimbali kwenye viwanja hivi hapa, pengine huwa mna mwendelezo wa kuwasaidia wale watu mbeleni?
Ya, tutaangalia sasa, wakishatupa ripoti ndio tumechukua anwani na kila kitu, tunaona magonjwa gani wanayo zaidi, kama yanaweza kutibika kwenye hospitali zetu, tunajaribu kuwasaidia zikiwa serious. Lakini zaidi tumekalia kwenye macho, tumeshawaambia unapewa tarehe ya kuja kufanya operation ya jicho la macho.
Jumuiya yenu inapatikana nchi nzima. Sasa tuseme huwa pia mnafanya shughuli kama hizi katika mikoa mingine tofauti na Dar es Salaam na Pwani?
Yeah. Hii shughuli tumeifanya kwa Dar es Salaam kwa jumuiya yetu mara ya kwanza, lakini mambo ya macho ya tunatembeaga vijijini. Kuna parent board yetu inaitwa Bilal Muslim Mission, ilikuwa nafanya inatembea kwenye miji midogo midogo vijijini kupima macho watu, lakini miaka miwili kwa sababu ya COVID ilikuwa haijafanyika. Ndio maana tunaomba tufanye hata mjini. Unajua saa nyingine wanakimbilia kijijini, wengi wako Dar es Salaam, na Dar es Salaam population itakuwa milioni 7-8. Sasa hii tumeweka tuangalia kwa sababu siku tatu hazitoshi kwa kweli.
Asante.
Asante.
Twende.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naitwa Shaban Salim Mapeyo. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa huduma ambazo zimeweza kutolewa hapa. Nimefika muda mrefu toka asubuhi, kwamba si tu kutibiwa tatizo la macho, lakini pia huduma za maji ya kunywa, huduma za chakula, kwamba watu tuliomo humu wote tumepata maji, tumepata chakula, na still yet bado tumeweza kupata matibabu, na sasa ninaondoka na miwani yangu ya kusomea. Hili jambo nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imefanywa.
Miwani ni ipi? Ni unaweza ukaishika?
Ndio hiyo Naweza kushika Nia.
Wamekupima bila shaka.
Nimepimwa vizuri sana na kuhakikiwa na hatimaye nimefanikiwa kuandikia miwani ya kusomea.
Wewe tatizo lako lilikuwa ni la tatizo gani?
Kwa kawaida tatizo langu ni kusoma, ndio tatizo kubwa zaidi. Kuona mbali naona, lakini kubwa zaidi ni namna ya kuweza kusoma maandishi. Maandishi. Kwa hiyo sasa hivi ni nyenzo ambayo nimeipata inaweza kunisaidia sana katika masuala mazima ya usomaji. Maana wakati mwingine unavaa miwani, baada ya muda inakuwa nguvu yake imepungua. Ninayo, sio kwamba sikuwa nayo, lakini mabadiliko yanatokea. Sasa hivi nikaona kwamba nifanye ujadidifu kupata miwani mingine mipya ambayo inaweza ikawa ni bora zaidi kwa mujibu wa hali na mazingira ya sasa ndio nayo.
Unawaambiaje sasa wahusika walioandaa hiki?
Mimi binafsi nashukuru sana, naombea Mungu awasaidie kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya kwa kuhudumia jamii, na haya ndio mafundisho mazuri katika Uislamu kwa mujibu wa dini yetu, kwamba kutoa huduma kuwahudumia watu kwa matatizo mbalimbali, na kushauri kwamba hata sisi zingine waige mfano huu, ni mfano bora katika masuala mazima ya kutumia matatizo ya watu. Okay, asante.
Umetokea wapi mzee wangu?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, Na hapa ninaishi Kimara, na kwa muda huu narudi nyumbani Kimara.
Unaitwa nani?
Naitwa Hilda Jonathan au Tifa Juhudi.
Unatokea wapi?
Natokea Mbande Kisewe.
Tatizo lako lilikuwa na tatizo gani?
Tatizo langu ni na matatizo ya presha ya macho. Ila nimekuja hapa nimepata huduma mzuri, nashukuru, nimepata na miwani. Mwenyezi Mungu awabariki sana wa watu, tena awapeleke peponi kabisa kwa kutusaidia.
Umekuja saa ngapi mama?
Nimekuja tokea saa 3 asubuhi.
Wewe unawapa
Ushauri ninaowapa, azidi kutusaidia watu wa hali ya chini, wazidi kutusaidia watu ambao tuna matatizo ya macho, presha, tuzidi kupona kwa sababu naona Watanzania wengi tuna matatizo ya macho.